كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ni tarehe na siku adhimu ambayo kwamba kumetokea ndani yake mapambano yanayojulikana kama Ghazwatu Badr al-Kubra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kuna siku katika masiku makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni hii siku ya Badr, ambayo kwamba yeye mwenyewe ameita katika Al-Qur'an Al-Karim Yaum al-Furqan, siku ya upambanuzi ama siku ya kufarikanisha kati ya haki na batil, kati ya iman na shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia sana katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi katika Surat Al-Imran imezungumziwa Badr na Ahl Badr. Ukija katika Surat Al-Anfal, mpaka baadhi ya maulama wanaita Surat Badr Suratul Anfal. Lakini vile vile katika Surat Ibrahim na katika Surat Ad-Dukhan na katika Suratul Qalam, sura kadhaa ambazo kwamba zimezungumzia waqia kama hii ya Badr. Kwa hivyo ni siku adhimu ambayo kwamba inafaa kuelezwa, kukumbukwa, kuangaliwa masomo na mazingatio ambayo kwamba tunayapata ndani yake katika siku kama hii, Ghazwat Badr al-Kubra. Kwa nini ikaitwa Ghazwat Badr al-Kubra? Ni kwa ajili ya kupambanua na zile zingine, kwa sababu kuna Badr tatu. Kuna Badr al-Ula na kuna Badr al-Akhira, kuna Badr ya mwanzo ambayo kwamba ni kabla hii Badr al-Kubra, alafu kuna Badr ya baadaye iliyokuja baada ya Badr al-Kubra. Hii ndio iliyokuwa kubwa zaidi, ndio ikaitwa Badr al-Kubra. Ni dharura na muhimu kusoma ghazawat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sera yake kwa ujumla, ili tupate masomo na mazingatio na yatusaidie katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika ghazwa 27 katika uhai wake. Kuna tofauti kati ya ghazwa na saria. Ghazwa ni mapambano ambayo kwamba yeye mwenyewe alihudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saria ni zile ambazo kwamba alituma maswahaba, yeye hakwenda. Kwa hivyo kuna ghazawat na kuna saraya. Ghazawat ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria mwenyewe ni 27, na saraya ambayo ni jamii ya saria, zile ambazo kwamba ametumana ni 47. Ni 47. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokea wufud, alipokea majopo mbalimbali, wafdu Najran, wufud mbalimbali katika msikiti wake na katika Madina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wufud alizopokea zilikuwa ni 40 kutoka maeneo mbalimbali. Na aliandikia wafalme barua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wafalme 14 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua, na kila moja katika hizo kuna masomo. Yani kila ghazwa katika hizo ghazawat 27 kuna masomo kamili. Kila mapokezi katika mapokezi hayo 40 ina masomo. Kila barua katika barua hizo 14 ina masomo. Kwa hivyo kuna dharura kurudi kuisoma sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kwa mazingatio na kupata idha na ibra, isiyo ni kama kisa tu, ni story tu mtu anasoma kwa juu. Kwa hivyo leo ndo siku ambayo kwamba kumetokea ndani yake Ghazwatu Badr al-Kubra. Imetokea katika mwaka wa pili wa Hijra, Ramadhani ya 17, mwaka wa pili wa Hijra ndo kumetokea Ghazwat Badr al-Kubra. Ghazwat Badr al-Kubra havikuwa vita vya kwanza kama wanavyoitakidi wengi, Havikuwa vita vya kwanza ama mapambano ya kwanza katika tarikhi ya Uislamu. Kulitanguliwa na vingine, kulikuwa na Ghazwat Waddan na wengine wanaviita Ghazwat al-Abwa. Awwalu ghazwatin ghazaha al-Mustafa Waddan fal-Abwa au taradafa. Kwa hivyo vita vya kwanza vilikuwa vinajulikana kama Waddan na wengine wanaviita Ghazwat al-Abwa, ina jina zaidi ya moja. Kulikuwa na vita vinavyojulikana kama Buwat, kulikuwa na Al-Ushaira, kulikuwa na vita kadhaa vimetangulia. Ghazwat Badr takriban imekuja nambari 5 katika vita ambavyo kwamba vimepatikana mwanzo mwanzo wa dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Ghazwat Badr havikuwa vita vya kwanza, isipokuwa vilikuwa ndio vikubwa, ndio vilikuwa vikubwa zaidi. Na ukubwa tuzungumzie upande wa idadi ya jeshi ama upande wa silaha, la, ukubwa kiupande wa maana. Ghazwat Badr al-Kubra ilikuwa ni vita vikubwa upande wa maana, na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika sura kadhaa habari za Ghazwat Badr na walopigana katika vita vya Badr. Bali dalili ya kuonesha ndio vita vikubwa ni kuwa walohudhuria katika Badr walikuwa ndio watu bora zaidi. Walohudhuria katika vita vya Badr walikuwa ndio watu bora zaidi. Na imekuja katika athar, Sayyidina Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, munawatazama vipi ahlu Badr kwenu? Ahlu Badr yani maswahaba waliohudhuria vita vya Badr, mnawachukuliaje kwenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khairu ahli al-ard, ndo watu bora ardhini. Taban kunazungumziwa kwa zama zile, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wabora ni masahaba, na katika masahaba waliokuwa bora ni nani? Ahlu Badr, waliohudhuria vita vya Badr. Ni pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, la'alla Allaha ittala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewatazama ahlu Badr kwa jicho la huruma, akawaambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani wakapata hasana kama tutakavyokuja kueleza. Kwa hivyo ahlu Badr ndio khairu ahli al-ard, ndio watu bora katika ardhi. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia, na malaika bora mbinguni ni wale waliopigana katika Badr. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika 1000 kisha 3000 kisha 5000 kama tutakavyokuja kuona huko mbele. Kwa hivyo kama vile waliokuwa bora zaidi khiyaru ahli al-ard ni wale waliohudhuria Badr, na vile vile khiyaru ahli samaa ni wale waliohudhuria Badr. Hawakuwa watu wa kawaida. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa hainui mtu katika majlis isipokuwa akiwa ameingia ahli Badr. Yani wakiwa katika kikao, yule aliyetangulia kukaa amepata nafasi yake, lakini ikitokea akaja mmoja katika waliopambana katika Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuinua mtu mbele akamketisha yule kwa hurma yao na sehemu yao na daraja yao. Kwa hivyo walikuwa watu wakubwa, watu adhimu, kutokamana na kazi kubwa ambayo kwamba wameifanya katika siku kama hii, kama tutakavyokuja kuiona. Kwa hivyo Ahlu Badr ndio watu bora zaidi katika umma kama huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana walipewa hasana. Hasana ni nini? Hasana ni kinga. Hasana ni kinga. Maana yake nini? Ni kuwa hata wakateguka wakafanya kosa, Bado wao wamefaulu na wanaenda peponi. Kama binadamu si wakamilifu, al-ismatu li rasulillah, ukamilifu wa maisma ni mtume. Kwa hivyo kama binadamu wanaweza kukosea, lakini je, ikitokea wamekosea ndio motoni? La, wana hasana. Kwa maana ya hasana nini? Anaweza mtu kuteguka, lakini atakuwa na mwisho mwema. Mwisho wake itakuwa ni kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio naona katika kisa maarufu cha Sayyiduna Hatib ibn Abi Balta'a katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Makka bila kujulisha watu wa Makka, anakwenda ni ghafla. Sayyiduna Hatib ibn Abi Balta'a kama mwanadamu akakosea, akachukua karatasi akaandika barua, andikia watu wa Makka kwa Mtume anakuja na masahaba wake, anawajulisha, na ni sahaba. Katika ulimwengu wa sasa hiyo inaitwa al-khiyana al-kubra, khiana kubwa zaidi, na adhabu yake katika nchi nyingi sana kama si zote ni kuuawa. Haina hukumu nyingine hiyo. Kukhini dola ni kumalizwa tu. Saidina Hatib anampa moja katika wanawake karatasi ile aipeleke Makka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja Jibril anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za nani? Za Hatib. Sayyidina Rasulullah anawatuma watu wawili, Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Miqdad, anawaambia nendeni mukaishike ile barua muilete. Wakaenda mpaka wakampata yule mwanamke na wakaichukua ile barua kwake wakamletea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuita Hatib akamwambia, ma hamalaka ala hadha, nini kilichokupelekea kufanya hili? Hii ni khiana, unatuuza kwa Makoreshi, nini kilichokupelekea kufanya hivi? Hatib akajieleza akasema, Rasulullah, jua ahli zangu jamaa zangu wako Maka kule, na sitaki wawadhuru wale wafanye jambo ovu, kwa hivyo nikaona nijipendekeze kwao kwa khidma kama hii, lakini sio kusudio yangu kuwatia Waislamu katika mushkili. Ni kosa, halina shaka kabisa kuwa ni kosa. Na Sayyidina Umar kama tunavyomjua mkali, panga lishatoka, amwambia idhan li ya Rasulullah an adriba unuka hadha almunafiq. Rasulullah, nipe ruhusa nimkate shingo huyu munafiki huyu, atafanyaje kitendo kama hichi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia. Si la kushangaza Sayyidina Umar kusema akatwe shingo. Kwa nini? Kwa sababu ndio adhabu hiyo hiyo katika nchi karibu zote ulimwenguni leo. Anayefanya al-khiyana al-udhma ni kuuliwa. Yoyote anayeuza daula yake akaenda akachukua maalumati, information, akapeleka kwa daula nyingine, anachofanywa nini? Sio kufungwa maisha, anamalizwa. Kwa hivyo halishtui, isipokuwa maneno aliyotoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio aliyobainisha hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Umar mwache, kisha akamwambia innahu shahida Badra. Kuwa makini Umar, Hatib huyu ameshuhudia Badr, amehudhuria katika vita vya Badr. Yani maanake nini? Waliohudhuria katika vita vya Badr si watu wa kawaida. Kisha pale pale akasema la'alla Allah ittala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewatazama ahlu Badr akawaambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani hata kama litatokea kosa kubwa kama hilo pia washapata msamaha. Hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kama hichi kilitokea pia wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watatu. Sayyidina Uthman wakati wake alikuja bwana mmoja katika maswahaba anajulikana kama An-Nuaiman. Nuaiman alikuwa ni sahaba mmoja katuni katuni, apenda kuchekesha chekesha. Na kawaida katika kila jamii huwa hakukosekani mtu ambaye kwamba ni mwenye kuchekesha chekesha, na visa vyake viko vingi. Ukirudi katika vitabu vya hadithi na vitabu vya tarehe na vitabu vya sera utavipata. Hivyo Sayyiduna Nuaiman yuko msikitini ama amepata habari za moja katika waliokuwa ni vipofu, yasemekana ni Ibn Ummi Maktum, na wengine wasema sie ni mwingine kipofu, anasikia haja ndogo, anataka kwenda chooni kukidhi haja. Kwa hivyo akaulizia pale upande wa chooni wapi? Nuaiman akamwambia twende nikupeleke.
Akamshika mkono akaenda naye mpaka kipembe cha msikiti, kipembe cha msikiti, akamwambia ni hapa. Yule bwana ataka kukidhi haja, mara watu wanapiga fujo, yeye msikitini utanajisisha. Asema mimi nimeletwa hapa, nimeambiwa chooni. Ambia la, hapo si choo. Nani alolileta? Anaambiwa ni Nuaiman. Atakipata kwa hisani yenu, mkimuona sehemu nijulisheni, halafu munielekeze mpaka alipo pale. Atakula mboko kikweli kweli, nitamchapa. Habari zimemfikia Nuaiman kuwa anatafutwa kupigwa. Saidina Nuaiman alipopata hizo habari akamtafuta yeye wa kwanza, akaenda akamwambia, nimemwona Nuaiman, twende nikakupeleke. Akamshika mkono akaenda naye. Khalifa Saidina Uthman amesimama na swali, anamwambia huyu hapo upande wako kushoto. Alipigwa fimbo. Saidina Uthman yuko ndani ya swala, akapigwa fimbo, akapigwa fimbo. Lakini masahaba wakiwa katika swala washughulishwi na lingine, akaendelea na swala yake mpaka akamaliza. Alipomaliza Saidina Uthman akifuatilia kadhia, anaambiwa ni vituko vya Nuaiman, vituko vya Nuaiman. Saidina Uthman ibn Affan akamwambia, wallahi ungekuwa hukushuhudia Badri wewe ungenitambua mimi nani. Angalia nini ilomshufaia, innahu shahida Badra. Amwambia bahati yako wewe ni katika waliohudhuria vita vya Badr, lakini lau si hivyo ningekutia adhabu mimi. Wahakadha, yote haya na mengine yanayojulisha nini hasana, kinga waliopewa ahlu Badr, na kuonesha sio watu wa kawaida. Badr, neno Badr ni mwezi unapokamilika usiku wa 14. Kuna ijaza kidogo ya kinambari hapa. Badr ni mwezi uliokamilika, nao ni usiku wa kuamkia 14 katika mwezi. Na ukiangalia katika vita vya Badr waliofariki mashahidi walikuwa ni 14. 14 kwa 14. Masahaba waliohudhuria vita vya Badr walikuwa ni 313. 313. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, alipoambia masahaba zake, hebu nihesabieni tuko wangapi? Akaambiwa 313. Akaambia adadukum ka adadi jeshi Talut, idadi yenu ni kama idadi ya jeshi la Talut ambao kwamba wamevuka naye mto, wale waliopata nusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailin, bwana wenye fali njema, alikuwa ni optimistic. Madamu idadi hii ndio idadi ya Talut, jeshi lake, na walipata nusra, basi hapa Mwenyezi Mungu atatunusuru. Mbali na hivyo, idadi yao ilikuwa ni idadi ya mitumi. Manabii tunajua wako 124,000 na mitumi wako 313. Katika hao 25 ndio waliotajwa kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo idadi ya Ahli Badr ilikuwa ni idadi yenye siri, kwa sababu ndio idadi ya mitumi ambayo kwa Mwenyezi Mungu amewatumiliza katika huu ulimwengu, na ndio idadi ya jeshi la nani? La Talut. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ile idadi akastabshir Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na akajua hapa Mwenyezi Mungu inshallah atatunusuru. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akisema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru bibadrin. Aha, bibadrin nini? Bibadr ina maana mbili. Maana ya kwanza Mwenyezi ni mawqi, Mwenyezi Mungu amewanusuru katika Badr, sawa, katika maeneo ya Badr kulipopatikana vita vya Badr. Ya pili, walaqad nasarakumullahu bibadrin, albadru huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika majina yake mtume alikuwa akiitwa Albadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru kwa kupitia nani? Albadr, ambaye kwamba ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo wakapata nusra katika vita kama vile, ingawa idadi yao ilikuwa ni chache. Na hapa somo kubwa tunalipata kuwa nusra haipatikani kwa wingi wa idadi, Leo angalia kidola cha Kizayuni, wanahesabika kwa vidole, lakini namna wanavyosumbua watu, wanapiga Almasjid Al-Aqsa, wanaokosea heshima ndani ya Ramadhani, na imezungukwa na nchi zisizokuwa na idadi za Kiislamu, lakini kimya wote. Leo kila Muislamu atatema mate tu, watazama wote wale, lakini watu wote kimya, idadi kubwa, ghutha ka ghutha isaid, povu, hawana maana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu nusra haiji kwa wingi wa idadi. Nusra haiji kwa wingi wa idadi wala wingi wa silaha. Nusra inakuja kwa mafungamano kati ya waja na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Naam, ndo kule tukaona katika Surat al-Isra, ba'athna alaykum ibadan lana ibadan. Ikifika wakati wa kushindwa Wanaisraeli, wakati wa kushindwa Mazayuni wale makhabithi, Mwenyezi Mungu asema tutawatumia ibadan lana, waja wetu, yani walomshiba Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaradhi na wao. Lakini ikiwa ni sisi, sisi kuna ubadi dunia, kuna ubadi darahim na dananir, kuna ubadi shahwa. Sisi tumeshughulishwa na dunia, starehe, watu wako mbioni na mapetroli na magesi, wako mbioni na kukusanya dinari na dirham, watu wako mbioni na kuandaa World Cup, atakuwa na muda tena wa kushughulikia kadhia ya Kudsi. Kwa hivyo Ghazwat Badr masahaba walikuwa ni 313, walikuwa na ngamia 70, walikuwa na ngamia 70, yataaqabuna alaiha, kama wanavyosema ahlu siyar, walikuwa wakipishana katika kupanda, walikuwa wakipishana katika kupanda. Katika baadhi ya athari imekuja watu watatu watatu kwa kila ngamia, watu watatu watatu kwa kila ngamia. Kwa hivyo tukichukua kwa idadi hiyo, watatu kwa 70 ni 210, nao ni 313. Ina maana kuna 103 ambao kwamba hawana vya kupanda. Hawalikuwa wanaenda vipi? Naam, baadhi ya maulama wanasema walikuwa wenyewe wameridhia kwenda kwa miguu, hawahitaji kupanda. Wengine wasema walikuwa baada ya wale watatu wakiopisha na wenzao, isipokuwa anaweza kupanda kokote, tofauti na wale watatu, ngamia wao ni huyo huyo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Zaid. Au mabwana wawili walipata bahati ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupanda ngamia moja. Na kiadabu na heshima, huwezi kusubutu kupanda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka anamwambia Rasulullah, sisi tutatembea, wewe panda. Kwa hivyo likataa wale kupanda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umwache Mtume atembee kwa miguu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ma antuma bi aqwa minni, hamjakuwa nyinyi ni wenye nguvu kunishinda mimi. Yaani haimaanishi nyinyi mweza sana kutembea, mimi siwezi kutembea. Mimi naweza kutembea zaidi yenu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wenye maulama wanasema utia quwwata 40 rajula, alipewa nguvu za watu 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu za watu, hakuwa kawaida. Ndio maana Sayyidina Ali akieleza sema, kunna idha hamiya alwatis ihtamaina bi rasulillah, tulikuwa pindi mapambano yanapokuwa makali, vita vinapopamba moto, tulikuwa tukijikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tunamweka yeye mbele ndo anapambana zaidi. Kwa hivyo anawaambia, mimi haimaanishi nyinyi mna nguvu zaidi ya kutembea, lakini wala haimaanishi kwa nyinyi mnahitaji ujira mwingi kushinda mimi. Hata mimi nautaka ujira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo watu walikuwa ni 313, ngamia walikuwa ni 70. Farasi katika riwaya inasema farasi alikuwa ni moja wa al-Miqdad. Riwaya nyingine inasema walikuwa ni wawili, Miqdad na Marthad ibn Abi Marthad, au masahaba wawili ndio walikuwa na farasi. Tab, nini tunachostafidi hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajamiliki farasi wakati huo, Na Mtume ana mafarasi wake, Mtume ana mangamia wake, Mtume alikuwa na punda wake, na wote wana majina. Ukirudi katika vitabu vya sira utapata. Lakini wakati huo ilikuwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamiliki nini? Farasi. Kwa hivyo farasi walikuwa ni wawili peke yake. Taib, na nini tena chingine kilikuwa? Suyuf, mapanga. Mapanga yalikuwa 8 peke yake. Ili ujue Mtume hakutoka kwa ajili ya vita. Na ndio maana baadhi ya maulama wanakataa kuitwa Ghazwat Badr, kuitwa vita vya Badr. Wanasema isiitwe hivyo. Taib, iitweje? Wanasema hakuna jina zuri kama lile alilotumia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Yaumul Furqan. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani ameita Yaumul Furqan, siku ya mapambanuzi, siku ya kufarikanisha kati ya haki na batil. Kwa hivyo jina zuri niitwe hivyo. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya kupigana, na ndio maana unaona idadi ya watu wachache ukilinganisha na upande wa pili. Maana Makureshi walikuwa zaidi ya watu 1000, ngamia 1000, dir'i 600, shona, yani idadi ilikuwa kubwa kule, yani ni mara tatu ama zaidi ya upande huu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya vita. Taib, alitoka kwa ajili ya nini? Badr ni mantika, ni maeneo ambayo kwamba yapo mbali na Madina kwa kilomita takriban 170. Nasema takriban kwa sababu wengine wanasema 163. Kwa hivyo takriban 170 kilomita kutoka Madina. Tamam. Kwa nini imeitwa Badr? Wanasema Badr ni jina la kisima kilichokuwa maeneo kama yale, na aliyekichimba kisima kama kile ni bwana katika Banu Ghifar ama Banu Dhifar ambaye kwamba anajulikana kama Badr. Kwa hivyo aliyechimba kile kisima alikuwa anaitwa nani? Badr. Ndio kile kisima kikaitwa Badr na yale maeneo nayo yakaitwa Badr. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, nini kilichomtoa Madina ikiwa hakutoka kivita? Idadi ya watu ni ndogo, silaha ni kidogo, wanyama ni kidogo. Taib, nini kilichomtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina? Kilichomtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina ulikuwa ni msafara wa Makureshi, msafara wa Makureshi ukiongozwa na Abu Sufyan unaokuja kutoka pande za Sham. Kama tunavyojua na kama anavyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, kulikuwa na misafara miwili ya Makureshi katika mwaka mmoja wa winter na mmoja wa summer, rihlata shitai wa saif, safari mbili, moja ni ya shita na nyingine ni ya saif, moja ni ya winter, moja ni ya summer. Moja wakienda Sham pande za Syria na nyingine wakiteremka Yaman, Yemen. Kwa hivyo katika ile misafara mmoja uliangukia huu ambao kwamba ulikuwa ukiongozwa na nani? Abu Sufyan. Msafara wa Abu Sufyan ulikuwa una mali mingi. Anasema maulama wa sera kulikuwa na ngamia kwanza 1000, lakini vile vile kulikuwa na dinari 50,000. Dinari 50,000. Dinari 50,000, taban pesa zilizokuwa zikitumika wakati ule ni dinar na dirham. Dirham ni silver, dinari ni gold, ni dhahabu. Na dinari moja ni sawa na gramu 4.25 za dhahabu. Taban karati ya 21. Kwa nini 21? Mbona tusiseme 24? Mbona tusiseme 18? Kwa nini 21? Kwa sababu ilipofuatiliwa katika museum, dinari iliyohifadhiwa kutoka daula ya Kiislamu ikapatikana ni dhahabu ya karati ngapi? 21. Kwa hivyo dinari moja ni gramu ngapi? Ni gramu 4.25. Gram takriban sasa sijui ni ngapi, 6,000 na nadhani. Kwa hivyo ukiangalia dinari 50,000 zipige mara 4.25 kisha uipige kwa bei yake, yani hapa ni bilioni 1.25 kwenda na nusu. Pesa nyingi eh? Sio pesa kidogo, bilioni na ya kisasa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa ajili ya msafara. Tayib, ikiwa Mtume alitoka kwa ajili ya msafara, ina maana Alikuwa jambazi, alikuwa ni qati'u tariq, alikuwa ni shifta, akate misafara ya watu, aibe pesa za watu. Manake hii ni shubha wanaitia mulhiduna, wale tuliozungumzia jana, watu wa ilhad, watu wa atheism, ambao kwamba wanajaribu kutia kila shubha kutaka kumchafua mtume picha na kuichafua Qur'ani. Anakwambia mtume ina maana alikuwa jambazi, alikuwa shifta, ikiwa ametoka kwa ajili ya msafara kwenda kuchukua mali ya watu. Mbia la, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa jambazi wala hakuwa shifta. Taib, nini kilichomfanya utokee msafara? Ni kwa sababu walipohama Maka kuja Madina, Makureshi waliwapokonya mali zao. Walipokuwa wanatoka Maka kuja Madina, kuna watu walikuwa na mali, kina Suhaib ar-Rumi, kina Abdurrahman ibn Auf, yani masahaba mbalimbali walikuwa na mali mingi, waliyazuia. Sasa wao kuzuia mali ya masahaba ilikuwa ni haki, si haki eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ni mwenye kuchukua haki za watu na kuchukua pesa za watu, asingemweka Sayyiduna Ali ibn Abi Talib usiku wa hijra kuregesha amana za watu. Wale mabwana pamoja na kuwa wamemkufuru, wanampiga vita, wanamfanya kila sampuli ya maudhi, lakini ilikuwa mchana wanafanya hayo, usiku wanakuja kubisha kwake. Muhammad, naomba unihifadhie amana yangu. Wanajua hakuna muaminifu. Si kina Abu Jahali wako, Abu Lahab si wako, kina Utba, kina Mughira, kina Al-Walid, wote wako. Lakini kwa nini warudi kwa Mtume? Kwa sababu wanajua ni as-sadiqul amin, kama walivyokuwa wakimuita wenyewe, ni mkweli na mwaminifu. Wajua hapa ndipo zitakaposalimika. Kwa hivyo Mtume anatoka Makka anahama Madina, anamweka Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, na ni hatari, watu wanataka kumuua Mtume. Yani lau wangekuja watu wakapiga mapanga bila kumwangalia aliyelala, wangekuwa wamemaliza Sayyiduna Ali. Lakini anamweka sehemu ya hatari, lengo nini? Apate kurudisha amana za watu. Watu wenyewe kina nani? Wale waliompiga vita, wale kwa sababu ya yeye kutoka, lakini ameregesha amana. Sasa ikiwa huyu mtume ambaye kwamba ameziregesha hizi amana kwa uaminifu wote, leo atakuja aende akawaibie. Kwa hivyo haikuwa kuiba, ilikuwa ni kuregesha haki za wenyewe. Zile mlizozizuia kule, sisi tutazichukua huko, tunalipiza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ndio lengo ambalo kwamba lilimtoa pamoja na masahaba zake. Lakini habari ilimfikia Abu Sufyan, habari ilimfikia Abu Sufyan ambaye kwamba ndio kiongozi wa msafara kama ule. Abu Sufyan alichokifanya, alimtuma Damdam ibn Amr. Damdam akamwambia, kimbia Maka, nenda kawajulishe jamaa kuwa msafara wao unavamiwa. Taban Abu Sufyan alikuwa ni kiongozi, lakini msafara ulikuwa na mali ya watu wengi. Katika siasa ya kibiashara ambayo kwamba wengi wetu tunafeli ndani yake, na hawa Makureshi walifaulu ndani yake ni hii. Yani wewe unatoka unakwenda Sham kwa msafara, chukua mimi dinari zangu hizi 3,000 kaninunulie ngano, na hizi zangu 5,000 kaninunulie asali. Kwa hivyo nitalipa gharama ile safari na nini, lakini sina haja na mimi kutoka niongeze gharama. Leo tungekuwa tunatumia siasa hiyo, tungekuwa tofaulu. Leo kwa nini kila mmoja ataka kwenda Dubai? Kila mmoja kwamba bado niende Dubai nikachukue mali. Angalia tiketi kwanza utakayotoa dola 400, 500, hujalipa visa, hujapima PCR, sijui hujaangalia hoteli, kula. Kwa hivyo utaangalia takriban dola 1000 ama na zinakwenda katika mahitaji. Kwa nini msishikane watu watano? Njoo bana, mimi nataka 1 2 3. Sawa? Badili ya dola 1000 kutumia, mimi nitakupa hizi dola 300 na yule mwingine dola 300 300, mahitaji yako yote yatatoka hapa. Wewe nenda katununulie mali utuletee. Lakini nani ataka hilo? Mtu paka aende pige picha na Burj Khalifa, ajue amefika Dubai. So ile faida yote utaona inakwenda katika matumizi. Angalia Makureshi wametushinda katika hili. Mtu anakwenda anachukua na mali za wengine, anakwenda kuwafanyia biashara. Akirudi anakabidhi bidhaa zao. Kwa hivyo Abu Sufyan akamtuma Damdam Makka, nenda kawajulishe jamaa msafara huku unavamiwa.
Aje waje waokoe msafara wao. Wakatoka wingi na hawakubakia, walitoka wale wakubwa wakubwa wote unaojua, kina Abu Jahl, kina Al-Walid, kina Utba, wote kina Shaiba, wote walitoka. Ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ama alipouliza ni kina nani waliokuja, akatajiwa mmoja baada ya mwingine, Abu Jahl yuko, Utba yuko, Shaiba yuko. Alipoambiwa yale akasema hadhihi Makka atat bifaldhati kabidiha ama ramat bifaldhati kabidiha. Angalia jamani, Makka hii imewatupia maini yake yote, yani wale watu ambao kwamba ndio wenye kutegemewa zaidi katika Makka wote wametapikwa, wameletwa hapa leo. Ndio ile tukichukua katika darasa ya tafsiri jana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nini, wamahilhum qalila. Katika akwali za mufassirin ni kuwa wape muhula, wape muda mchache, wape muhula na ama muda mchache. Baadhi ya mufassirin wamesema yani mpaka vita vya Badr, kwa sababu wale mabwenyenye vile vichwa vikubwa vikubwa vile ambavyo kwamba ndio wenye kuplan maudhi yote yale watapatikana katika Badr, na ndio itakuwa nini masra yao, ndio kuisha kwao. Kwa hivyo wakatoka wote wakubwa wakubwa wale, katoka idadi kubwa sana katika Makoreshi, wakaja mpaka maeneo ya Badr. Wakija msafara uliweza kuokoka. Yani Abu Sufyan alifanya mambo mawili, alimtuma Dhamdham aite watu, lakini wakati huo akabadilisha njia, ya msafara. Kwa hivyo alipobadilisha njia hakupatwa, ukawa msafara umeokoka, Walipokuja wale wakapata msafara uko salama, haujaguswa. Taib, tufanye nini? Al-Akhnas ibn Shuraiq katika hivyo vichwa vikubwa akawaambia wale mabwana, mimi naona maadamu msafara umesalimika uko salama, basi sisi turudi zetu Maka, hatuna haja ya kupambana wala kupigana. Abu Jahl akasema la, sio rahisi hivyo, tutaweka kambi ya siku 3 hapa, tunywe pombe, tukatishiwe viuno, tuchezewe, tutalifanya tumuoneshe tu Muhammad na masahaba zake. Siku 3 hakuna kwenda. Wakaamua kufanya kuweka hiyo kambi. Tumesema mtume hakutoka kivita, mtume hakutoka kivita, ametoka kwa ajili ya msafara. Taib, tufanyeje? Mambo yamebadilika. Abu Jahali ataka mapambano, tupambane na hatukutoka kivita, ama tusipambane? Taib, ametoka na nani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alotoka nao ni mchanganyiko kati ya Muhajirina na Ansar. Muhajirina walikuwa 64. Muhajirina walikuwa 64, walobaki wote ni Ansar, takriban 250, 249, wengi zaidi. Taib, pamoja na kuwa idadi kubwa ni Ansar, Mtume sallallahu alaihi wasallam mkataba wake na Ansar, bai'a yake na Ansar ilikuwa ni wamhami Madina. Wamhami wapi? Madina, wamuokoe Madina. Leo tuko Badr, kilomita 170 nje ya Madina. Haikuwa katika mkataba, haikuwa katika makubaliano. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaraddad, itakuwaje sasa? Mansar tumekubaliana ni hami Madina, hapa tuko nje. Kwa hivyo Mtume akawa anasema, ya qaum ashiru ilayya, nishaurini jamani, nini cha kufanya, nipeni mashura. Akasimama Al-Miqdad katika Muhajirina. Al-Miqdad akamwambia, ya Rasulullah, sisi hatutokwambia kama walivyosema Banu Israila kumwambia nabii yao Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Banu Israili walimwambia Saidina Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tuketi, hatuendi kokote. Angalia walivyovuka mipaka katika kufuru. Idhhab anta wa rabbuka faqatil. Al-Miqdad anamwambia hatutakwambia hivyo ya Rasulullah. Tayeb, tutakwambia nini? Anasema bali tutakwambia idhhab Anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, wewe na Mola wako, haya twendeni na sisi tuko pamoja na nyinyi. Ya Rasulullah, ukituamrisha kupanda bahari tutaipanda, amri ni yako. Anasema maneno haya nani? Maneno mazuri, lakini anayosema ni Al-Miqdad. Miqdad ni katika Muhajirin. Anachokitajia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asikie maneno kutoka kwa Ansar, kwa sababu makubaliano na Ansar wamhami Madina na leo wako nje ya Madina. Mtume anawaambia ashiru ilayya ya qaum, jamani nipeni ushauri nini cha kufanya. Kwa hivyo maansar wakatambua kwa wakusudiwa ni wao, wakasimama vichwa viwili vikubwa vya Ansar, Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh. Wakamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hivyo wakampa support Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata nguvu. Mtume akapata nguvu, akachukua hatua, wakaenda mpaka katika Kalibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikia katika maeneo akaweka kambi pamoja na masahaba zake. Akaja mmoja katika masahaba zake anajulikana kama Al-Hubab ibn al-Mundhir. Al-Hubab ibn al-Mundhir akamwambia Rasulullah, ahadha manzilun anzalakahu Allah am huwa ar-ra'yu wal-harbu wal-makida? Ya Rasulullah, hii sehemu uliofikia hapo ulipoweka kambi ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ndio amekuashiria uje hapa, ama ni mbinu za kivita na rai na vitimbi vya kivita? Mtume akamwambia bali ni rai na mbinu za kivita. Al-Hubab akamwambia Rasulullah, basi mimi naonelea kule kwenye maji ni bora zaidi, tutakuwa sisi tupo na karibu na maji ya kunywa na tutamzuia adui kutokamana na maji. Kwa hivyo tutakuwa kiupande fulani tumemghilibu adui, Tapokuwa hana maji karibu na yeye, tumeyazuia sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamunga Al-Khubab ama Al-Hubab ibn al-Mundhir, akaipitisha rai yake. Na hapa pana masala. Kuna wale ambao kwamba wanasema hii ni dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si maasum, Mtume anakosea. Inatosha kuwa amekosea katika maeneo, amekuja kurekebishwa na moja katika masahaba zake. Je, ni kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si maasum? Na hii tutaielekeza vipi? Na kuna swali kama hili vile vile linakuja pia katika aya ambazo kwamba zinatatiza, makana linabiyin an yakuna lahu asra, ambapo kwamba fungamana bado na Ghazwat Badr, hakuwa nabii kuwa ni mwenye kuchukua mateka. Kwa hivyo anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kosa na Mwenyezi Mungu anamkemea. Je, ni kosa kweli na Mwenyezi Mungu anamkemea? Haya na mengine mingi tutakuja kumalizia kesho biidhnillah. Ghazwat Badr bado ina mingi na ina masomo mingi. Tuje tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatanguliza kina nani katika mapambano, na kule Makureishi walitoa kina nani, na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tafaul mpaka katika majina. Anainuliwa Shaiba upande wa Makureishi, Shaiba mina shaib, kutokamana na utu uzima hukuisha mambo yake. Nani? Utba min al-atb. Yote haya na mengine mingi inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutakuja kueleza, tutaeleza kesho. Kisha na kesho kutwa itakuwa ni siku ya Fathu Makkah, bado katika siku kubwa adhimu katika tarehe ya Kiislamu. Tutamalizia na Fathu Makkah, ndo baadaye Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya turudi katika darsa yetu ya tafsiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku barakati za ahli Badr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe asrar za ahli Badr, atukutanishe na ahli Badr katika al-Firdaus al-A'la pamoja na bwana mkubwa mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kusipite masiku matukufu kama haya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusamehe dhambi zetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Swali
Naam, karibu.
sawa, nauliza kuhusiana na hawa watu wanatumia na kusomea Albadiri, kusomea Albadiri, wao wametokana na hiyo vita vya Badr.
Naam. Naam, Shahida anauliza, anasema hawa watu ambao kwamba wanasoma Albadiri, je, imetokamana na hiyo? Swali zuri. Albadiri ni Ule wepesi wa kutamka, lakini yenyewe ni hiyo Ahlu Badr, ni Ahlu Badr. Kwa hivyo Ahlu Badr, Ahlu Badr mpaka ikawa Albadiri. Na Ahlu Badr ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hurma ya wale waliohudhuria vita vya Badr, kwa sababu ni watu watukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja mara nyingi katika Al-Qur'an Karim na amewasamehe dhambi zao, na walikuwa ndio watu bora zaidi katika huu ulimwengu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo baadhi ya maulama wakaona tutakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawasal nao, dua kama ile itakuwa ni yenye kutakabaliwa. Naam, kwa hivyo ndio hiyo Ahlu Badr. Naam. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Abdul Malik.
Ni asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ya
Afwan?
Asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi wanasema kwamba asili ya Mtume kutoka Yemen.
Sisikii.
Asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Baadhi wanasema nini?
Wanasema kwamba asili yake ni kutoka Yemen.
Mtume. Inshallah. Naam, anauliza ni ipi asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna baadhi ambao kwamba wanasema asili yake ni kutoka Yemen. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua kizazi chake kinarudi mpaka kwa Adnan babu 20, na ni katika wajukuu wa Sayyidina Ismail alayhi salam. Katika wajukuu wa Sayyidina Ismail alayhi salam. Sayyidina Ismail alioa katika makabila ya Kiarabu, ambao kwamba taban asili yao ni kutoka pande za Yemen. Walikuwa wakizunguka zunguka katika kutafuta maji na nini. Kwa hivyo naam, anayo damu ya upande huu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na katika ukirudi hata katika abiyati za shairi utaona mara nyingi utasikia Rasulul Yamani, akinisba ila al-Yaman, akinasibishwa na Yaman. Naam, wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.